Naam, karibu tena kwenye jukwaa la siasa. Wakati huu ni wakati muhimu sana kwa wananchi wa taifa la Tanzania, kwa sababu tunakwenda kusimika kiongozi ambaye atakuwa amebeba maisha mazima na maendeleo mazima ya wananchi wa taifa hili siku ya tarehe 29 Oktoba. Kwa hiyo bado tukichagiza pale pale kwenye ile jukwaa la siasa, na sasa niko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala, Mheshimiwa Abdurahman Ngamba.
Asante mheshimiwa mtangazaji, asante sana.
Karibu. Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo yanasemaje? Naam.
Asante sana.
Chama kimetikisika au kiko ngangari?
Chama kiko vizuri.
Chama kimetikisika au kiko ngangari?
Karibu kisemee chama kiko vizuri.
Naam. Karibu ukisemea chama sasa, tuongee mawili matatu. Imekuwaje sasa hivi Chama cha Mapinduzi kimetoa sana ridhaa kwa vijana? Mmeangalia nini?
Kwanza kwa majina naitwa Abdurahman Kasim Ngamba, ndio msimamizi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala.
Naam.
Tumesimamisha vijana kwa sababu vijana wanakwenda na kasi.
Vile vijana vile sasa hivi waelewa, tofauti na vijana wa zamani,
Vile vijana vile sasa hivi ni waelewa, tofauti na vijana wa zamani.
kwa sababu wana hali ya kufanya kazi.
Kwa hiyo ndio maana tukasimamisha sana vijana kwa sababu wana hali ya kufanya kazi.
Okay. Mlipata kigagaziko kiasi gani kwenye kuteua hizi kura za maoni kwa watu walioonyesha nia ya kutaka nafasi ya udiwani? Na hisi walitokea wengi, mlipata changamoto gani kumwendea mpaka mkampata huyu Mheshimiwa Ngamba?
Changamoto kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuna kanuni zetu na
Changamoto zipo au changamoto hazipo, kwa sababu sisi Chama cha Mapinduzi tuna kanuni zetu na katiba zetu ambayo inatuongoza kwamba huyu mtu atakuwa sawa, huyu mtu hayuko sawa.
ambazo zinatuongoza kwamba huyu mtu atakuwa sawa,
Kwa sababu sisi kama Chama cha Mapinduzi tunasema kwamba tunampitia yule mtu, tunamwangalia na CV yake jinsi ilivyo.
tunasema kwamba tunampitia yule mtu, tunamwangalia CV yake jinsi, lakini viongozi wa sasa hivi, vijana sasa hivi wengi wako kwenye chama na CV zao nzuri, tunamwangalia mtu ambaye yuko zaidi ya watu wengine.
Lakini viongozi wa sasa hivi, vijana sasa hivi wengi wako kwenye chama na CV zao nzuri, lakini tunamwangalia mtu ambaye yuko zaidi ya watu wengine.
Hata kama kwenye kura za maoni tunasema kura tunasema kura hazijatosha, lakini wote ni wazuri.
Lakini kitaalamu au kichama unasema hata kama kwenye kura za maoni tunasema kura wanasema kura hazijatosha, lakini wote ni wazuri.
Lakini tunafuata sana katiba yetu. Au
Lakini tunafuata sana katiba yetu na kanuni yetu na michakato ya kuchaguliwa kuanzia chini mpaka na kufikia juu kwenye kata na kwenda wilaya.
Okay. Okay. Wakati wa kura hizo za maoni na vitu kama hivyo, kuna kwa makundi, mmeyabomoa makundi?
Kwa sasa hivi tushakaa na vikao, tunasema sisi Chama cha Mapinduzi makundi hayakosekani katika kura za maoni, lakini baada ya kupita kura za maoni tunasema kwanza chama kwanza.
Lakini baada ya kupita kura za maoni tunasema kwanza chama kwanza.
Kwa hiyo tunaungana wote, tunavunja makundi, tunampendekeza tunapendekeza ambaye yule kura zake zilitosha.
Kura zilitosha. Kwa hiyo makundi yote tunayavunja, Chama cha
Kwa hiyo makundi yote tunayavunja, tunabaki makundi la Chama cha Mapinduzi.
Mapinduzi zote
Lakini nashukuru kwenye kata yangu ya Mbagala, kwenye ngazi zote tumevunja makundi na sasa hivi tunaenda vizuri na tuna ushindi wa asilimia 95.
Sita. Nyinyi mmemkubali ndani ya chama, vipi nje anauzika?
angalia vipengele vingi kama chama, tunaangalia ndani, tunaangalia na nje.
Yaani sisi tunaangalia vipengele vingi kama Chama cha Mapinduzi.
Kwanza mtu mwenyewe anauzika, kwanza ni mtu social, kwa sababu kwenye jamii anakubalika sana, kwa sababu anashughulika shughuli za zile za shughuli za unajua wanasema michezo, shughuli mbalimbali zile.
Tunaangalia ndani, tunaangalia na nje. Lakini kwanza mtu mwenyewe anauzika. Kwanza ni mtu social. Kwa sababu kwenye jamii anakubalika sana. Kwa sababu anashughulika shughuli zote za kijamii. Zile za shughuli za mazishi, unajua wanasema ni michezo, yaani shughuli mbalimbali zile za kijamii.
Lakini Pazi
Lakini Mheshimiwa Pazi anashughulika sana shughuli hizo.
ndio maana tukapata urais na sasa hivi tuko na urais zaidi, kwa sababu
Kwa ndio maana tukapata urais na hata sasa hivi tuko na urais zaidi. Kwa sababu sasa hivi tukifika hata kule mtaani tukapiga nyumba hadi nyumba,
nasema hii chaguo mliochagua mmetuletea wa jamii.
tunatoka mapema kabisa. Tunasema hii chaguo mliochagua umetuletea mtu wa jamii zetu.
Sana
Okay.
Kwa hiyo nashukuru sana kwanza hiyo.
Amewarahisishia kazi kabisa, na hilo amewarahisishia kazi.
yaani na chama na kibeba vile vile, maana
Yaani ana chama na kibeba vile vile, maana hata chama na kibeba.
Yeah.
Maana anakubalika.
Okay. Inawezekana ikatokea maneno kwamba Ngamba bwana, Pazi bwana, sio washikaji, ushikaji, hilo hakuna.
Kwenye Chama cha Mapinduzi ushikaji hakuna.
mkali pale anapokaa pembeni,
Kwa sababu mimi ndo msimamizi wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, nakuwa mkali. Pale anapokaa pembeni nauliza bwana, kuna moja mbili, tufanye hivi tufanye hivi.
kuhudumia jamii kwenye ushikaji.
Lakini kwenye ushikaji kwenye chama na kuhudumia jamii kwenye ushikaji kwenye chama hakuna.
Okay. Ukiondoa hivyo vipengele vya kuwa social media, kitu gani ambacho nyinyi kwa macho ya nyama mlikiona Bwana Pazi anacho mkasema hapana, huyu tuwapelekee wananchi akawahudumie?
Sababu kwanza Bwana Pazi katoka kwenye kamati ya siasa ya kata.
Tunaposhirikiana naye kwenye vikao kabla kuwa diwani, alikuwa mtu wa hamasa sana, jambo likitokea linanyoshwa, kama kuna jambo anasema ukweli.
Vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya kata. Kwa tunavyoshirikiana naye kwenye vikao kabla kuwa diwani, alikuwa mtu wa hamasa sana. Mtu jambo likitokea linanyoshwa, kama kuna jambo limekosekana kusema ukweli.
Vikao vyote vya chama na vya serikali tunakuwa naye karibu sana,
Vile vile kwenye vikao vyote vya chama na vya serikali tunakuwa naye karibu sana.
kama tukamwona huyu upeo wake wa kuelewa anatosha kabisa.
Sio tunafanya kazi nzuri sana kwenye chama chetu cha Mapinduzi. Ndio maana tukamwona huyu kwa upeo wake wa kuelewa anatosha kabisa kwa mheshimiwa diwani.
Unamwona miaka 5 ijayo, unaiona Mbagala ya Pazi ikifanikiwa itakuwa wapi?
Kama tunavyosema sisi Chama cha Mapinduzi haiko mbali na mgombea anaingia pale sio
Na hiyo Mbagala ya Pazi itafanikiwa kama tunavyosema sisi, ilani ya Chama cha Mapinduzi haiko mbali na mgombea wetu, kwa sababu mgombea anaingia pale sio kwa ilani yake, sio kichwani kwake, anatoa kitu akiingia pale.
sisi kama Mbagala tunasema kwa miaka 5 ijayo kwa Mbagala kama New York, kwa sababu sasa tunashukuru sana mama Mbagala sasa hivi kaipendelea sana sana rais, sababu sisi Mbagala kwa phase nje kabisa ya kwanza ilikuwa Mbagala ni
Kwa sisi kama Mbagala tunasema kwa miaka 5 ijayo itakuwa Mbagala kama New York, kwa sababu sasa tunashukuru sana mama Mbagala sasa hivi kaipendelea sana Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru sana mama Rais kwa sababu sisi Mbagala ilikuwa phase iliyo nje kabisa ya kwanza, ilikuwa Mbagala katika kata zote za Dar es Salaam ilikuwa zote zina shule ya kata, lakini Mbagala ilikuwa shule ya kata hakuna hata moja.
zote zina shule, na Mbagala ilikuwa shule ya kata, lakini sasa hivi tunashukuru sana mama shule. Sasa hivi ukiona shule ya sekondari ni hoteli, sema hii sio shule, ni hoteli.
Lakini sasa hivi tunamshukuru sana mama katuletea shule. Sasa hivi ukiona shule ya sekondari tunasema hii hoteli, tunasema hii sio shule, ni hoteli.
Kwa hiyo kwanza tunalishukuru sana kwa hilo, na maana mabarabara vile yapo, lakini zipo changamoto
Kwa hiyo kwanza tunashukuru sana kwa hiyo, na maana mabarabara vile yapo, lakini ziko changamoto ndogo kama nilivyosema mheshimiwa, tumezikaa tumezichukua zile na vitabu vyetu vya ilani vimeelekeza kuna moja mbili tatu, lakini mimi naona Mbagala kwa Mheshimiwa Pazi itakuwa vizuri zaidi.
Mbagala lakini naona Mbagala kwa Mheshimiwa Pazi itakuwa vizuri zaidi.
Okay. Hakuna kiongozi wa chama cha upinzani anakunyima usingizi mwenyekiti?
Kwenye kata yangu
Mgombea
Wapo, lakini
kwa kata Mbagala
chama cha upinzani anayekunyima usingizi.
bado kwa Chama cha Mapinduzi kinachofanya kata ya Mbagala kuleta maendeleo kwa jamii ya watu
wapo, lakini hawana nguvu sana bado. Kwa Chama cha Mapinduzi kinachofanya kata ya Mbagala kuleta maendeleo kwa jamii ya watu, kwa chama pinzani naona hakuna, kwa sababu serikali imefanya vizuri sana Mbagala, zina hospitali, zina shule nyingi, zina hospitali na vitu vingi vipo, lakini kwa chama pinzani kusema kwamba wanaweza wakaja hivyo wakasema ni sababu za msingi za kusema wao hakuna.
kwa sababu serikali vitu vingi vipo, lakini kwa chama pinzani kusema kwamba wanaweza wakaja hivyo wakasema sababu za msingi kusema wao changamoto ndogo tu ambazo Mheshimiwa Pazi
Vipo changamoto ndogo tu ambazo Mheshimiwa Pazi akiingia atazitatua, lakini kwa Mbagala tuko vizuri.
Okay. Naam, huyo ni mwenyekiti wa kata ya Mbagala, Mheshimiwa Ngamba. Ni kijana naye mdogo tu, tunaweza kusema barobaro zimeshika hatamu sasa. Akidundadunda na akijinasibu, akiendelea kumfagilia njia kijana mwenzie aliyeteua kwa kura za maoni. Bado tuko tunamsikiliza. Na niliongea naye hapo Mheshimiwa Pazi akajaribu kusema mengi ambayo ni mazuri, njia kubwa hizi alizoainisha, hata mimi naziona hizi njia kubwa. Ninyi kama chama kupitia hiyo ilani yenu ambayo mnamkabidhi yeye, mtamsukuma vipi isiwe tu maneno bali iwe vitendo?
Sisi Chama cha Mapinduzi tuna utamaduni yetu.
Kwa mfano kama Mheshimiwa Pazi atakwenda ODC,
Kwa mfano kama Mheshimiwa Pazi anakwenda ODC, kwa sababu kuna wenyeviti wa mitaa, wenyeviti wa mitaa wanaingia kwenye halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ya kata.
wenyeviti wa mitaa wanaingia kwenye halmashauri kuu ya chama. Kwa hiyo sisi tunaitana halmashauri kuu ya kata na makatibu wa matawi.
Kwa hiyo sisi tunaitana halmashauri kuu ya kata na kuna makatibu wa matawi.
Kwa hiyo kuna kero mashina, wanachukua kero zote zinapelekwa kwenye halmashauri ya kata.
Kwa hiyo kuna wajumbe wa mashina. Kwa maana wanachukua kero zote zile zinaletwa kwenye halmashauri kuu ya kata.
Halmashauri kuu ya kata inazungumza, bwana, kuna kero moja, mbili, tatu.
Halmashauri kuu ya kata inazungumza, bwana, tuna kero 1, 2, 3, 4.
Zile kero zinachukuliwa na wenyeviti wa mitaa, zinapelekwa kwa mwenyekiti wa
Zile kero zote zinachukuliwa na wenyeviti wa mitaa, zinapelekwa kwenye ODC.
ODC ambaye mwenyekiti wake ndio Mheshimiwa Pazi na katibu wake na afisa.
ODC ambaye mwenyekiti wake ndio Mheshimiwa Pazi na katibu wake ni afisa mtendaji.
Maana sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kama kuna kero fulani, basi halmashauri tunaziongeza, tunatuma Pazi.
Na maana sisi tunafanya kazi kwa kushirikiana. Kama kuna kero fulani basi inaitwa halmashauri kuu, halmashauri tunaziongeza, tunamtuma Pazi, bwana, hizi kero zetu kuna 1, 2, 3, tunazipeleka kule.
Kule kama zitendeki kazi, sisi ndio kama mwenyekiti wa chama kata ile, msimamizi wa ilani, sisi tunazipushi
Na kule kama zitendeki kazi, sisi ndio kama mwenyekiti kwa chama kata ile ndio msimamizi wa ilani, na sisi tunazipushi. Kwa nini haijatokea? Kuna moja mbili tatu, tulikwambia tufanye hivi, kwa nini haijakuwa hivi?
kwa maana sisi tunafanya kazi kwa kata chini matawi mpaka alafu kata nenda wilaya.
Kwa maana sisi tunafanya kazi kwa ushirikiano kuanzia chini, kuanzia mashina, matawi mpaka kata.
Bado tunamtuma sasa halmashauri
Alafu kata nenda wilaya. Bado tunamtuma sasa anaenda wapi?
baada ya kutoka kule sasa tuambia bwana, mimi nilipeleka kule kuna moja
Halmashauri ya wilaya. Kwa sasa tualete majibu. Baada ya kutoka kule sasa tuambie bwana, mimi nilipeleka kule kuna moja mbili kimefanikiwa hiki na hiki na hiki kimefanikiwa.
tunafanyaje? Basi maendeleo kwenye kata yetu.
Tunafanyaje? Tunakaa tena tunajadiliana. Basi maendeleo kwenye kata yetu yanakwenda.
Mlifikiria nini? Kwa nini mliketi mpaka mkaamua kuwarudishia nguvu wajumbe wa mashina, wajumbe wa nyumba kumi, wakawarudishia nguvu yao kama miaka ile? Mligundua nini na mliona mlipata hasara kiasi gani kuwasahau wajumbe wa mashina?
Wao ndo wanajua kero zote, kwa sababu kule ndo wanaanza wao, wanajua mtaa huu sehemu mpaka sehemu, hapa wananchi wao wanajua, ndio maana tukawapa nguvu wale, kwa sababu wale ndio wenye chama, wale ndio chama chao, wale wanajua kero zote, kuna moja ndio sababu karibu sana na wananchi.
Kwa sababu wajumbe wa mashina wao ndio wanajua kero zote, kwa sababu kule ndio wanaanza wao. Wanajua mtaa huu sehemu mpaka sehemu, mpaka wananchi wao wanajua. Ndio maana tukawapa nguvu wale, kwa sababu wale ndio wenye chama, wale ndio chama chao, na wale wanajua kero zote, kuna moja ndio sababu karibu sana na wananchi.
Sisi ndio maana kama kata tunashusha chini, tunawasikia sana wenzetu
Na sisi ndio maana kama kata tunashusha chini, sisi tunawasikia sana wale, ndio maana wajumbe sasa hivi wanakuwa na nguvu, kwa sababu wao ndio wakubwa kupita sisi.
wakubwa kupita sisi. Sisi wajumbe ndio mabosi wetu. Bila wale sisi tusingekuwa hapa.
Sisi wajumbe ndio mabosi wetu.
Na bila hivi serikali isingekuwa hivi, kwa sababu wao ndio chanzo kikubwa cha chama na serikali.
Bila wale sisi tusingekuwa hapa. Na bila hivi serikali isingekuwa hivi, kwa sababu wao ndio chanzo kikubwa cha kuleta maendeleo kwenye chama na serikali na jamii nzima.
Okay. Na unatuambia tarehe 29 Oktoba itakuwa ni siku ya namna gani?
Siku ya 29 Oktoba, siku ya aina yake. Mimi na waasi au nawaambia wananchi wote, siku hiyo itakuwa siku nzuri na siku ya amani. Hakuna wasio na wasiwasi, tutatoka hapa tutaenda kupiga kura, tutarudi. Tusio na wasiwasi wote, kwa sababu mwenyekiti wetu wa chama taifa, amiri jeshi na rais wetu ametuhakikishia amani.
Na sisi tunavyokaa chini kuanzia ngazi ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya,
Na sisi tunapokaa chini kuanzia ngazi ya wilaya, mkuu wetu wa wilaya, Ndio mlinzi wa mkuu wa wilaya, naye akatuambia kabisa hilo swala halina tatizo lolote.
ametuambia kabisa Sisi
Kwa unajua sisi ikifika Oktoba 29 tutaenda kupiga kura, na wananchi wetu tumehamasisha na wana mori kweli, hasa wanachama cha Mapinduzi wamesema sisi mia kwa mia kuanzia asubuhi tutajaa pale, tutapiga kura na tutapitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu jimbo la Mbagala anaitwa Buchard Kapulu Buchard na mheshimiwa wetu Abdulkarim Hamis Pazi.
na mori kweli, hasa wanachama cha Mapinduzi wamesema sisi mia kwa mia kuanzia asubuhi tutajaa pale tutapiga kura, tutapitisha mama yetu Samia Suluhu Hassan na mbunge wetu wa jimbo la Mbagala anaitwa Richard na mheshimiwa wetu Karim Hamis Pazi, yaani mapema kabisa mafiga matatu.
Yaani mapema kabisa mafiga matatu
Mafiga matatu. Maanake ugali hauivi kwenye figa mbili.
ndio hapana, haiwezekani. Hakuna kabisa.
Wasifanye kosa, watakula mchana.
Sawa sawa.
Naam, nilikuwa nazungumza na Mheshimiwa Abdallah Ngamba, huyu ni mwenyekiti wa kata Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala. Mimi nikiwa hapa na nikitokea hapa, msimulizi wako si mwingine ni yule yule Nasi Ngayoma. Mpaka wakati